Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kuna maono ambayo yapo na maono haya yamekuwa wiki nzima mfululizo kuhusu unyakuo wa Septemba. Sawa. 24, 22 kuingia 23, 23 kuingia 24. Tarehe Septemba 23. Maono yamekuwa kwa nguvu sana na kwa kasi sana. Septemba 23. 22, mimi nimekwambia 22 mpaka 24, maana yake 22 kuamkia 23, 23 kuamkia 24. Amen. Jitakase sana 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 na ufunge ufunge ufunge, yaani Bwana kukute ukiwa moto usiwe baridi. Amen. Unyakuo huu ni wa kiroho, katika ulimwengu wa roho tutaona matokeo kimwili, tutaona uamsho wa kimwili, lakini ule unyakuo halisi wenyewe utakapotokea, yaani kutakuwa na uamsho sio wa mchezo kuanzia 23. Sawa. Kwa hiyo uamsho wa roho, uamsho wa kutoka utumwani, kutoka katika dhambi, maana tunatoka katika dunia tunaenda tunanyakuliwa. Kwa hiyo uamsho wa kutoka mahali pamoja kwenda pengine unaanza 23. Sawa. Kwa hiyo kama hutaki kaa hivyo hivyo. Amen. Kwa hiyo imekuwa mfululizo, maono yakija mfululizo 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 mfululizo. 23 23 23 23 23 23 23 23. Amen. 22 23 23 23 23. Uwe moto usiwe baridi. Uwe moto usiwe baridi. Kwa hiyo msisitizo ni mkubwa sana, lakini nataka nikueleze maono ambayo ni kanisa kutokujua Septemba 23 na kanisa kudharau Septemba 23 na kanisa kukosa unyakuo na kukosa uamsho huo, kwa sababu wanasema hawajui siku wala saa. Na ndio nataka nikuonyeshe haya maono, kanisa kuwa sehemu ya biashara. Kwa hiyo hana muda na habari ya Kristo wala kuja kwa Kristo. Wanajitetea kwa kusema hakuna ajuaye. Na wanafunzi walimuuliza Yesu, mbona unaongea sana mafumbo? Kwa nini unapenda kuongea mafumbo? Yesu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini kuna wengine hawajajaliwa kuzijua. Kwa hiyo naongea kwa mafumbo, kwa mifano, maana wako ambao watajaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, ambao ni nyinyi kwa mifano. Kwa mifano hiyo wako ambao hawajajaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu. Kwa mifano hiyo maana yake wapo ambao hawatakiwi kuokolewa. Yesu anasema kuna wengine hawapaswi kuokolewa, kwa maana wakizijua siri za ufalme wa Mungu wataokoka. Kuna wengine Mungu kaleta duniani kama kuni za kiberiti. Kuna wengine Mungu kaleta duniani kama kuchangamsha. Changamsha, wanaita nini? Kuchangamsha nini? Kuchangamsha nini? Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sasa kuna magadi ya ulimwengu au kuna ndimu ya ulimwengu. Kwa hiyo wengine wameletwa kuwa ndimu kuchangamsha dunia, kama Wafilisti wanaoabudu miungu, wale wameletwa. Kwa nini Mungu asingeweka Israeli peke yake au dunia asingefanya iwe na wanaomwamini peke yake, yaani wana wa Israeli peke yake, uzao wake peke yake? Anafanya wengine wanaasi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amefanya hivyo. Shetani anashtaki kila siku kwa Mungu. Na wakati wa Nuhu, Nuhu aliomba, baada ya gharika, Nuhu alimuomba Mungu kwamba uzao wake usipotee wala usiangamie kama ndugu zake walivyoangamia kwenye gharika. Shetani akapinga akasema haiwezekani. Mimi na mimi nahitaji watu wa kuwaongoza kwenye hii dunia, wawe upande wangu ili wapate kuangamia pamoja na mimi. Shetani alipinga na Mungu akamkubalia. Kwa nini Mungu alimkubalia?
Kwa sababu Nuhu ameomba, lakini hajui kama shetani alishapinga kwa Adam toka mwanzo. Kwa akapinga, akawa tena pingamizi hilo. Kwa hiyo maono yalikuwa hivi. Namna ambavyo maono yalikuwa na namna tafsiri hivyo nitakuletea ili uwe unajifunza kutafsiri, sawa? Napenda watu wajifunze, ndio maana natafsiri, natoa kitu halisi alafu nakupa tafsiri. Kwa sipendi watu wajifunze, ningekuwa naongea kwa mafumbo, wala haina haja kutengeneza tafsiri, wala haina haja kuelezea maono yalivyokuwa na namna ya tafsiri, sawa? Ni kwa sababu nawapenda wote wajifunze siri za Mungu, wajifunze kuongea na Mungu, na ndio maana nasema yote. Maono yalikuwa hivi. Ilikuwa ni mchana wa saa 6. Lakini mchana huu ulikuwa kama vile una giza, yani kama vile ni jioni. Ni kama vile siku ambayo unaamka asubuhi kuna mawingu, hakuna jua. Ilikuwa hivyo. Kilikuwa ni saa 6. Nilikuwa kwenye duka la mama mmoja hivi, niko ndani ya duka. Na kuna watu wawili ambao walikuwa wametoka kazini mchana wanarudi nyumbani kupika. Na ilivyoonekana wanaenda kupika kwenye maduka, kwenye majiko ya umeme. Kwa hiyo ametoka kazini anakuja nyumbani kupika kwa jiko la umeme. Inaonekana mmoja alikuwa ni mwalimu. Akaja dukani akasema hivi, yani kuna alitaka kununua mkate na juisi ili ale, kwa sababu akasema hivi, nimeambiwa kwamba umeme umekatika. Kwa hiyo nahitaji mkate na juisi. Yule muuzaji akamwambia, yule mama akasema, bwana, sina mkate na juisi unaohitaji. Wakawa wamesimama nje dukani pale, hawana namna, maana wanachokihitaji hakipo. Niliposikia kwamba umeme hamna, na lile duka kweli lilikuwa ndani hakuna taa inayowaka, nikatoka nje ya lile duka. Mmoja akaniambia, mmoja akasema, kumbe ni wewe bwana mtumishi, ulikuwa humu dukani? Nikamwambia eh. Wewe unakaa dukani humu? Nikamwambia mimi bwana, mimi. Nikamwambia bwana, mimi niko neutral. Yaani mimi siko sehemu, yaani huku siko, huku siko, huku siko, yaani mimi niko katikati. Sawa. Kushoto siko, kulia siko, mbele siko, nyuma siko, niko katikati. Yaani huku naenda, huku naenda, huku naenda, huku naenda. Kamwambia hivyo. Kamuelekeza elekeza pale. Tukatoka pale nje, tukawa tumesimama pale nje ya duka. Wakati tumesimama nje ya duka, kwa mbele, yani kama upande wa kaskazini, yani tunatazama kaskazini. Kwa mbele kule nikaona kuna kibanda kina taa ya nje inawaka. Nikashtuka, nikamwambia wewe mwalimu, umesema kwamba umeme hamna, wamekwambia umeme hamna. Mbona kwenye kile kibanda taa ile inawaka nje, balbu inawaka nje? Tukaangalia vizuri magharibi, tukaona tena kuna kibanda kingine taa inawaka. Pale nikashtuka, nikatazama juu, nikaona nyota kubwa sana inawaka kwa nguvu, alafu inakuja kwa spidi. Nikasema, nyota hii ikifika, nyota hii ikifika, hii nuru, yani ile nuru inakuja, bado haijafika, yani inakuja, ile nuru inakuja, iko mbali, inakuja kwa nguvu. Nikataka niangalie zaidi, nikataka, mwisho wa siku nikatoka. Jana mchana hiyo. Jana saa ngapi mchana? Jana mchana. Sasa tuone tafsiri. Duka, mwanamke ni kanisa, yupo katika duka. Kanisa liko katika biashara. Namba moja. Namba mbili, mwalimu ameambiwa umeme hamna, anakuja kununua mkate dukani. Mwalimu wa shule ya msingi, shule ya sekondari, mwalimu maana yake ni mchungaji. Mwalimu wa neno la Mungu, mchungaji, kwa sababu ni mwalimu wa shule. Maana yake shule ni kanisa, kwa hiyo mwalimu maana yake ni mchungaji. Kwa mchungaji anakuja kutaka, yaani mchungaji hana taa, taa yake mizima, Hana nuru, hajajiandaa, anahitaji kanisa, makanisa yanayofanya biashara ndio yamsaidie kupata neno la uzima, kupata mkate wa Kristo, na makanisa hayo hayana mkate wa uzima. Yeye alisikia kwamba hakuna mkate wa uzima, hakuna neno la kweli la Mungu, akaenda kwa watumishi wa uongo, wafanya biashara. Hakutaka yeye mwenyewe kuhakikisha kama kweli neno hakuna, kama wale ambao wanasema kwamba ni waongo, kama kweli je ni waongo, yani kusikiliza. Ndio kuna mtu anasema huyu ni mwongo, lakini yeye hajasikiliza kinachozungumzwa. Ndio huyo kwamba alipoambiwa tu umeme hakuna, yeye akarudi wakati umeme upo. Wachungaji hao hawataki kusikiliza jumbe, wala hawataki kusikiliza mafundisho, wala hawataki kufundishwa. Wao wanataka wao ni kwenda kwenye makanisa makubwa kutafuta, wanakiamini kwa ndo kuna neno la Mungu, kumbe kuna biashara. Wakiamini kuna mkate wa uzima, kumbe kuna biashara. Sasa mchungaji hana neno la Mungu, anatafuta neno la Mungu kwenye makanisa makubwa. Kwa wakati kumbe neno la Mungu, taa ya uzima iko kwenye vile vibanda vibanda vile ambavyo wanaona kabisa hiki kibanda hiki hawezi kukaa mtu ndani, wala hakistahili mtu kulala. Ndio taa ilipo, ndio nuru ilipo pale, ambapo yule mwenye nuru kuu Kristo anayekuja ndo anakuja kwenye vile vibanda ambao wao wanavikataa. Wanasema vile vibanda vinapotoa nuru, vinapotoa neno la Mungu, yani wale watumishi wadogo wadogo wasiojulikana, wale wa sio maarufu, wanapotoa neno la uzima la Kristo, wao wanasema hakuna ajuaye. Au kwa mfano tunapozungumzia swala la unyakuo, watoto wadogo wametumwa kushuhudia, kusema, wao wanakwambia hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Wanajua kabisa na maono wanapewa kabisa ni unyakuo, lakini wanaogopa kusema, wanaogopa kutubu na kurudi nyuma, kwa sababu wanasema kwamba kwa sababu wao wameshazoea kuambia watu hakuna ajuaye. Kwa hiyo kutubu kwao ni kazi, kuambia jamani, ndio hakuna ajuaye, lakini mimi Mungu amenionyesha ni kweli. Hawataki. Ndio hao unyakuo wanafanya mbio, lakini wao hawataki kukubali. Yaani wanapewa mpaka maono, wanaambiwa kabisa, lakini hawataki kukubali kwa sababu wanaogopa. Alishawaambia watu kwamba hakuna ajuae, na wanaogopa kwamba watu watawaambia hakuna ajuae. Wewe unaweza unasemaje amekwambia? Kumbe Yesu alisema vile kwa ajili ya watu ambao hawataki kuokolewa, kwa ajili ya watu ambao ni wabishi. Yaani kuna watu wengine hawataki kunyakuliwa, wanatakiwa wasimamie andiko hilo la hakuna ajuae ili wabaki. Zaburi 24:14 pale anasemaje? Atawafunulia siri zake. Roho Mtakatifu atawafunulia wale wamchao Bwana. Amen. Kwa hiyo unakuwa unafanya mbio sana, mbio sana. Septemba 23, kuanzia Septemba 23 moto unaanza kuwaka. Moto unaanza kuwaka. Kama nilivyosema, itazame hiyo nuru, ione hiyo nuru, lakini hiyo nuru imepita kwa mtu. Amen. Imepita kwa mtu ambaye ni mjumbe wa agano. Sasa wewe utaitafuta nuru, ukija kuangalia aliyebeba ile nuru unamdharau. Oh, hapana, haiwezekani. Unakimbia. Ndio unaiacha nuru. So unataka ile nuru ulifikiri inatakiwa ije kwa mtumishi mkubwa, mwenye jina kubwa, mtu maarufu. Anasema niko kwa ajili ya kuinua vinyonge na kuaibisha